9 na la 10. Yabesi akawa mwenye kibali machoni pa nduguze, akawa mwenye kutukuka machoni pa nduguze, akapata sifa njema kwa sababu aliomba maombi ambayo tulisema hapa katika ombi lile juu ya lau kama ungenibarikia kweli kweli. Kisha katika mkato wa sala yake anasema, uniongezee hozi yangu. Na hapa ndipo tulipoishia, tulipokuwa tunatafakari juu ya hozi, tukagundua ni mipaka, ukubwa wa wajibu, ukubwa wa kibali, ukubwa wa mafanikio, ukubwa wa kuongezewa zaidi ya pale tulipofikia. Kitabu cha Zaburi 115:16 kikanitafakarisha mawazo hapa ambayo yalijenga tena taswira ya kile ambacho Yabesi alikiomba. Ninajua kuna wanaozunguka na ninajua kuna wanaopiga stori katikati ya mkutano. Nitawaomba nami kama mtoto wenu Baba wa mbinguni, ni kuifunga kidogo, kuwazuia kidogo, kisha mtaendelea kuongea, maana mtapoteza maana ya somo. Na ashukuriwe Bwana maana mmenyamaza. Zaburi 115 fungu la 16 likasema, mbingu ni za Bwana, bali nchi amewapa watu gani? Mbingu ni za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Napozungumza habari ya wanadamu, sizungumzi mtu mwingine, ninakuzungumza wewe uliokaa nami. Mbingu si zetu, zake ni zake anayemiliki mbinguni, ambaye ndiye chanzo chetu na uhai wetu. Hapa tafakari ya Yabesi inaingia katikati. Anaona kama atapewa coast region, maeneo ya mwambao wa pwani, akiongezewa mamlaka, miliki, yeye anamiliki kwa sababu Mungu aliwapa wanadamu. Bwana asifiwe. Ukikosa ufahamu na uelewa, utagundua kwamba wengi wanafikiri kwamba mali si kitu, mali ni anasa. Wanafikiri kwamba kuwa na mamlaka, kuwa na mahali pakubwa, kuwa na miliki kubwa ni dhambi. Nakataa kwa jina la Yesu. Mithali 15:14, moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha mpumbavu hula upumbavu. Mithali 16:22, ufahamu ni chemichemi ya uzima kwake aliye nao, bali kufundishwa kwa mpumbavu ni upuzi wao. Mithali 23:23, inunue kweli wala usiuze, na hekima mafundisho na ufahamu. Sasa kwa nini nazungumza maneno haya? Nazungumza maneno haya kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, sura ya Mwanzo 1:27-28, alitamka maneno yafuatayo. Kama una Biblia, mimi nitakuwa nasoma kwa haraka, lakini tafadhali pitia mafungu hayo. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba nani? Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kisha Mungu akafanya nini? Akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini. Kwa hiyo swala la kumiliki, swala la kutawala, swala la kuongezewa mipaka ni letu. Oh. Swala hilo tumepewa na Mungu. Alikusudia kwamba anaposema zaeni, maana yake ni nini? Sababisha, kuza, ongeza, leta nje, toa matokeo. Mungu anataka tupindue juu chini maisha haya, kwa sababu Ametupa hivi yote ni yetu. Mithali 18:16, Sulemani mwenye hekima anasema neno ambalo nalipenda sana. Fungu hili ninaomba ulisome utakapopata muda mrefu, lipitie mwenyewe ukiwa mwenyewe. Linasema hivi: zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu gani? Kuna watu hapa hawajawahi kwenda kwa wakuu na hawataenda, maana wanajua kwao maisha ya mafanikio na mipaka kwao ni anasa. Utaishia hapa hapa. Halo, utaenda mahali. Ngoja nikwambie, Mungu anakusudia. Unajua Biblia iliandika hii fungu, nilikuwa natafuta kwenye lugha za Kiingereza kutafsiri maneno yake, maana yake. Huyu tafsiri mbalimbali zinasema tofauti. Nasema mwingine anasema hufungua milango, zawadi ya mtu itafungua milango. Zawadi ya mtu itamfungulia njia kuingia mahali ambapo hakukusudia kuingia. Zawadi ya mtu itamtengenezea nafasi. Bwana asifiwe. Ukiwa unaona Yabesi, maana yake tulisema ni nini? Huzuni, si ndivyo? Na tafsiri yake ni kwamba maisha yake yote yatakuwa ni ya kulia. Lakini Yabesi anasema lo, ninaomba niongezee mipaka. Mtu mmoja alikuwa anauza mabaluni, haya mabaluni maputo ya kupuliza, na ndani yake akapuliza mapulizo yenye rangi tofauti. Ila mmoja ya mtoto wa kizungu akamsogelea ngozi nyeusi iliyokuwa inauza maputo, akamuuliza, je, baluni jeusi laweza kupaa? Alimkejeli. Akamwambia, my dear, listen to me. Kinachofanya baluni lipae ni kile kilicho ndani yake. Kwa hata kama lina sura na kala tofauti, hata kama ni nyeusi, kilicho ndani kitalifanya lipae. Ule upepo uliofungwa utaruhusu lipae. Niulize, ngozi nyeusi je, yaweza kufanya mambo makubwa chini ya jua? Wakati fulani inawezekana tumesimama juu ya hekari ya almasi, ila tukauza shamba letu kwenda nchi za mbali kutafuta almasi. Wakati hii tuliyokuwa nayo ilikuwa inatosha kutupatia utajiri. Unajua kisa cha Bwana Hafizi nilikisoma katika nchi ya South Africa wakati huo walipokuwa wanakuja hawa wanaitwa Wadachi kwenda kutafuta mali nchi yao. Yuko mtu mashuhuri anaitwa Hafizi, akapewa taarifa na rafiki yake, ondoka hapa twende Coast Region, maana kuna madini ya kutosha, uza shamba lako. Sema okay, nitaliuza kwa gharama ya kutupa ili niende katafute mali. Aliyenua wakati fulani akiwa anapanda miche yake asubuhi na mapema, akaona mwambao jua likiwa linamulika, akaona mng'ao wa streams, mifereji ya mng'ao. Alipoifuatilia akagundua lina madini ya kutosha, ila mwenye shamba ameuza madini, shamba la kwenda kutafuta madini. Wakati fulani inawezekana usigundue kwamba malalamiko yetu hayatupi nafasi ya kuendelea. Huzuni zetu hazitupi nafasi ya kuendelea. Tumezikalia sasa, zimetukalia. Naomba nikuambie jioni ya leo, amua kuondoa huzuni yako. Ondoa malalamiko katika maisha. Ondoa makelele kwenye maisha. Oh, wazazi hawakunisomesha, mimi sina akili, mimi niliambiwa siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kufanya jambo lolote, nimechoka na maisha haya, niliambiwa mimi ni shida. Kemea shida zako. Amka, tembea. Badilisha mtazamo wa watu wengine kwenye maisha, wakuone wewe ni mchimba almasi. Tafuta dhahabu katika hasi. Watu wengi huenda kaburini na mziki ungali ndani yao. Watu wengi wamerudi kaburini wakiwa bado hawajatimiza lile Mungu aliyokusudia. Mungu alikusudia mambo makubwa katika maisha yetu, na hata jioni ya leo anakusudia mambo makubwa. Twende tukayatimize kwa jina la Yesu. Isaya 45 fungu la 18. Kwa nini Mungu aliumba dunia hii? Kama anatuambia yeye, anasema mbingu ni yake, dunia ni yetu. Kwa nini Mungu aliumba dunia hii? Fungu la Biblia linasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu.
Wewe na mimi ndio watu wenyewe. Ona, Zaburi 115 inasema mbingu ni za Bwana, bali nchi aliwapa wanadamu. Hivyo mbingu sio zetu. Kwa nini mbingu sio zetu? Kwa sababu ya sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, mbingu ina mfalme. Sasa katika kawaida za akili ya mwanadamu hamuna mahali ambapo wafalme wanaweza wakakaa wawili. Kuna mtu ananielewa hapa? Ezekiel 28:17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwongozi wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Halo, wewe uliyekaa hapo ni mfalme. Haujaelewa bado. Wewe uliyekaa hapo ni malkia. Wewe si, yaani mbingu inaona kama mtu fulani hivi. Na anasema shetani ametupwa mbele za wafalme wa mtazamo. Usijichukulie poa. Halo, usijichukulie wa hivi hivi. Jichukulie mwenye gharama zake. Hata kama wengine hawaoni thamani yako, mbingu inaona thamani yako. Hivyo haijawahi tokea mahali ambapo wafalme wawili wakatawala mahali pamoja. Hivyo ni lazima mfalme mmoja apelekwe mahali kwingine. Petro wa kwanza 2:9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Yeye aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake. Nyinyi ni makuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kama utanielewa utanielewa baadaye. Na ndio maana watoto hawa wa mfalme wanapoitwa majina yao, mwingine ataitwa princess, mwingine ataitwa princess. Maana yake wa kwanza kutawala baada ya mfalme yule mwingine. Kwa ukisikia jina la prince na princess, maana yake ni wa kwanza, first. Kwa hiyo mfalme ili asikae akapata tatizo, anachokifanya anamtoa mtoto wake ampeleke mahali kwingine kutawala. Maana haiwezekani wafalme wawili wakakaa mahali pamoja. Hivyo anachofanya ni kufungua falme maeneo mengine. Nakumbuka wakati ule wa mfalme King Ferdinand wa Ureno, akabidi amtoe kijana wake alipotaka ufalme, akamondoa akampeleka Brazil ili aanzishe ufalme wake. Unajua hivyo ndivyo ilivyo kwa wafalme wote, hawaruhusu wafalme wote wakae pamoja. Mungu hakuruhusu tukae na yeye, na ndio maana tuna siku chache za kukaa mbinguni. Hivi mnanielewa nyinyi? Tuna siku ngapi za kukaa mbinguni? Na kwa unabii ni siku ngapi? Rudi kwenu. Halo? Jamani, mimi mnanielewa lakini nchi hii ni yetu, na ndio maana anapofanya utengenezo wa nchi anasema anaumba dunia mpya na nchi. Kwa hiyo anaturudisha mahali tulipopoteza ufalme wetu. Wewe ukitembea, mimi ni mfalme, wewe ni malkia. Hivyo hutaomba vimaombi vya kitoto, utaomba maombi ya miliki. Unajua mimi ni mchungaji, lakini kama ningekuwa mfanyabiashara nisingeomba vijitu vya kawaida. Maana huwa hata hivyo napenda grade za juu. Inaniboa, na ndio maana hata kale kapikipiki nilikasuka kawe bomba, hata kakiingia hapa useme kapikipiki kadogo, lakini kana sura fulani. Si vile vingine viliharibika bro. Yanapenda vitu fulani vizuri. Na najua wakati fulani nilifikia nikaamua kuondoka niende Kisarawe. Nikaenda ndani zaidi, nikasema ngoja nitafute hekari na mimi nimiliki eneo. Unajua wakati fulani tunawaza mawazo ya hivi. Nilitembea kwa yule mzee, nikamwangalia huyu mzee na mvi zake, nikamtazama, alinichanganya yule mzee. Anajijua. Alinialika tu pale kwake kula bwabwa, lakini bwabwa huwa issue kwangu. Issue yangu ilikuwa ili mzee ni litajiri lisilo la kawaida. Niwaambie jina lake. Niwaambie jina lake. Wewe ni nyamaze tu. Hajaniambia niseme. Lakini kimsingi Mungu alikusudia tumiliki hii dunia. Na ndio maana Yabesi anasema sawa, mimi nimezaliwa kwa huzuni, lakini huzuni yangu haitanifunga. Nataka nimiliki zaidi ya kawaida. Bwana awamilikishe. Ngoja nikwambie. Kanuni ya kifalme ni ya kwanza ni. Kanuni ya pili ya kifalme. Mfalme Anaonekana ni mfalme kwa sababu ya miliki alizonazo. Yesu hajiwakilishi kama rais, anajiita mfalme wa wafalme. Hivyo sisi ni wafalme wadogo, sharti na sisi tumiliki. Yeye ni mmiliki, ni mfalme wa wafalme. Sasa sisi vifalme vidogo, tengeneza kautawala kako, acha kulia. Hata hivyo unafikiri ni kazi rahisi? Wagalatia 3:29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa zile ahadi za Ibrahimu kwamba utaenda utakuwa kama mchanga wa bahari, utaenda falme zako, watoto wako, ukitamkiwa baraka utabarikiwa, watakapokutamkia laana zitawarudia. Ngoja nikwambie, na ndivyo anavyofanya maishani mwetu. Kama hujaona, mimi nimeona. Ili nikwambie, kusudi la mfalme nyingine ni kwamba ahakikishe tuna nafasi ya kutosha. Na ndio maana huyu anaitwa nani? Jabez au Yabez. Alipoona kwamba miliki yake ni ndogo, akaona hapana, haiwezekani, ninapaswa nitoke nitafute eneo la ziada. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Hawa ndio wale watoto ambao walizaliwa katika nyumba ya Yuda, ambapo Yuda kupitia Kalebu akaomba mlima aupande. Ule kwetu milimani, ukiwa huku chini Makanya, huwezi kujua kwamba kuna raia wanakaa juu, huwezi kufahamu. Ni mpaka uende uone mahali palipo pazuri tulivu, penye maji ya mabubujiko. Tukienda nyumbani wengine huwa tunahisi tunakaribia, tunakaribia. Sijasema wapi, nimesema tunakaribia, maana kijani chake, maji yake ni tulivu. Nimesema tu tunakaribia, sijasema mahali. Lakini kimsingi tunapaswa tu. Yohana wa kwanza 19 hadi 23 ninazungumza habari ya kuongezewa hozi. Liko fungu la Biblia hapa la ajabu nilisoma nami nikasema tutafakari tena tunapofunga jioni ya leo. Yohana anasema hivi, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakuna. Naye alikiri wala hakuna nini? Kwamba mimi si Kristo. Alo, kwani mlisikia mimi nasoma fungu gani? Yohana wa kwanza 19 hadi 23. Wakamuuliza, wewe u nani? Basi Elia wewe. Akasema mimi siye. Wewe nabii yule? Akajibu la. Basi utuambie wewe ni nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, nyosheni njia ya nani? Ya Bwana. Full stop. Mambo manne ambayo najifunza katika maisha ili uongezewe hozi mipaka. Mambo manne ni ya muhimu jioni ya leo yafahamu. Moja, elewa kuwa wewe ni nani. Usipoelewa wewe ni nani, hauwezi kubadilika wala kupata maendeleo yoyote. Elewa wewe ni nani. Yohana anajitambulisha, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana. Yeye alijua ni nani. Jambo la pili, alifahamu yeye si nani. Halo? Halo? Ya kwanza alijua ni nani. Ya pili akafahamu yeye si nani. Walimfananisha kama nabii, wakamfananisha kama Kristo. Akasema mimi siye. Mimi ni sauti ya mtu aliye wapi. Jambo la tatu, Yohana alipoulizwa yeye ni nani, hakutaja jina lake, alitaja wito wake, utume wake. Utume wako ni upi? Ni lazima ufahamu. Uliletwa duniani kwa makusudi gani? Lazima ufahamu. Na kama hujafahamu, bado hujaanza kuishi.
Kama hujui ulikuja duniani kwa kusudi gani, wewe bado unapuyanga hapa duniani. Jambo la nne, usilazimishe kufanya watu wakuelewe kama wakati wako wa kudhihirisha haujafika. Halo, usilazimishe watu wakufahamu. Wewe tulia. Wakati wa Bwana ukifika atakutambulisha. Halo, atakutambulisha. Jambo la tatu, kila maono makubwa hayaanzi kwa jumuiya kubwa, yanaanza na mtu mungapi? Jioni ya leo omba ombi la Yabesi. Lakini jambo la mwisho aliloliomba la tatu, akaomba mkono wa Bwana uwe pamoja naye. Biblia yako katika kitabu hicho cha Nyakati wa Kwanza 4:10, Yabesi anasema maneno haya, naomba nisiyaparaphrase, niyaseme kama anavyosema. Akasema, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Wewe niwaambie kitu cha ajabu ambacho nimejifunza kwenye huu utumishi wangu mimi. Nilikosa kupigwa na risasi. Risasi kabisa. Tena bastola kabisa. Kabisa kabisa. Nilikosa kugongwa na gari. Kabisa kabisa. Tena ya makusudi, sizungumze habari ya makusudi. Nilikosa kufanyiwa ulawiti kabisa wa dhamira ya kufanyiwa. Lakini basi cha mwisho nilichofanyiwa kikubwa, nilieditiwa picture nafanyiwa ulawiti. Haya maisha ya utumishi haya. Na walionifanyia sio wengine, washiriki. Lakini nikwambie kitu cha ajabu. Katika hayo yote nilikuwa natembea na jeuri ya Yesu. Makoli, mimi sikuwahi kuogopa mtu. Na huwa siogopi mtu. Sina tendency ya kukuogopa. Na tendency ya kukubariki tu. Uoga huwa sina. Huo ulisha. Na kwa maisha yangu yote. Ni kazi zangu, huwa siogopi. Nitakuheshimu tu. Si jeuri ya fedha ikisema mbele yangu, nitakuona tu ni mtu wa kawaida sana. Yaani huwa na gati ya naamini kwamba ulinzi ndio pewa na Mungu. Yule mzee wetu, babu yetu marehemu, aliwahi kusema hivi, nyumba yangu ni nyumba ya waombaji, hakuna atakayeweza kushika mwanangu, iwe ni kitukuu wala mjukuu. Kwa hiyo nikitembea nasema lile ombi la baba linanilinda. Maombi ya wazazi yamenilinda. Ngoja niwaambie wazazi wangu wenzangu na mimi, wale ambao ni wazazi, usihofu, ondoa hofu, usitishwe. Hii dunia ina mateso wakati fulani, wakati fulani inaliza. Nilikuwa naingia chumbani, mke wangu ananitazama, ananizoom. Na mimi namwambia mama, omba. Mbia mama, jipe moyo. Mama ameisha. Raia wamemshughulikia. Na raia wazee, bora ushughulikiwe na watu wengine sio waumini. Ila sasa kila akigeuka naliona limwamba linatembea. Yaani mimi natembea wala sina hata time. Maana najua katika Kristo hakuna cha kuniogopesha. Mahali fulani nikalala na mtu mmoja mwenye mapepo. Kwanza nimemwombea. Baada ya kusema siwezi kwenda kulala peke yangu, naomba tukamwambia lala. Katikati ya saa 9 za usiku nikaanza kusikia kitu kinatembea chini ya mguu, kinakuja. Kinasema, hey, toka hapa, shindwa, potea. Sikutaki kwenye chumba chako. Lakini nikwambie kitu cha ajabu sana. Laiti kama tungejua mkono wa Mungu unavyotutunza, tusingekuwa na hofu yoyote. Kuna watu kuku akifa tu anawaza kuna uchawi hapa ndani. Kuna mtu akisikia tu paa limeguswa, hey!
Baba, shindwa toka. Wewe tulia. Umeshaomba, lala. Mke wangu alishashindwa na mimi. Na nishamwambia hilo neno, wewe namwambia. Nikishaomba sishituki usiku, ni mpaka saa 9 ndio naamka. Nikishasema naenda kitandani namna hii, sipo. Dakika moja sipo. Na nishamwambia yote nimemwachia. Maana vikiibiwa ni yeye ameruhusu. Nikipata majanga, wewe tulia kwa Bwana, acha hofu. Mashaka ya nini? Hofu zako za nini wewe? Usijifie bure pasipo sababu. Acha. Ukishamwambia Bwana nimekukabidhi, mwachie anayeweza. Wewe unaweza yapi? Hawa dunia utaiweza hii dunia hii wewe? Ina vimbwanga, ina sarakasi zisizo za kawaida. Na inaweza ikaja nyumbani mwako, lakini ngoja nikwambie, tulia. Tulia. Uwe na breki kwenye maisha ya kiroho. Ukiona mzigo mzito, Bwana hatoi pambano, anakuruhusu upite kwenye pambano. Yeye mwenyewe aliomba kikombe kimwepuke, lakini akaambiwa, Baba, hakikuepuki Mungu. Malaika atakuja akutie moyo. Alafu nitatuma wajumbe wawili, Musa na Elia, wakwambie mzee, tulipita na wewe pita tu. Alo, wakati fulani Mungu anaweza akaliacha pambano lako liendelee. Baba, tulia, atakupa gati ya kuvuka kwenye pambano. Hao jamaa zangu wanajua tulipokuwa tunapiga story naelewa. Wanaelewa sana nikizungumza hii raia wawili hao wanaelewa. Na wakati fulani nikajua kwamba ili wewe uishi, acha kupambana na wanadamu. Watakuua. Kwanza utalala una pressure. Unawaza atanifanyaje? Sasa na ameshakutangazia, tutaona. Naambia utaona, nitakuzika mimi. Na wachungaji watabeba maiti yangu, ila wewe hutashika maiti yangu. Hiyo statement ukisikia ilikuwa ni ndogo hiyo. Alo, hiyo kauli unisikia ni ndogo hiyo. Ni mwamba, jitu, mraba limesimama mbele yangu, nimeweka bastola huku na huku, naambia kijana wewe, sikuelewi wewe. Nitakumaliza. Naambia mzee, kabla hujazika mimi, nitazikwa na wachungaji, wala hutabeba maiti yangu, ila mimi nitakuzika, maana bado ni mchungaji wako. Usikie kauli hiyo, ni ndogo. Ni ndogo. Na naongea na mtu nguli, sitaki kusema jitu. Lakini moyo unasema, Yesu, nataka kaugali. Kitururu anajua. Kaugali Yesu. Watoto wangu. Lakini moyo unaniambia uso wa nje, na inakuja picha ya Elia, inakuja haraka, nabii Elia mbele ya Ahabu. Inamwambia Ahabu, sikiliza wewe, wewe ndiye mtaabishaji. Wewe Ahabu, mvua itakuja kwa ajili yako. Unajua neno lilitimia, maana lilinenwa na nabii. Ngoja nikwambie jioni ya leo, ondoa hofu. Na vikiondolewa vitu maishani mwako vilivyokuwa vinakupa nguvu, tulia. Kwa wakati wake atakurudishia mara mbili. Kuna mtu amenielewa hapa jioni? Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Atakurudishia mara mbili. Jambo la nne na la mwisho, maana tunafunga sasa. Yabesi katamka maneno haya, ile aya ya mwisho: nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Nilinde na uovu. Katikati ya kufanikiwa, na watia moyo, Mungu awalinde na uovu. Kuna watu wanaopanda juu na wakamsahau Mungu. Lakini jioni ya leo, Mungu akulinde na uovu. Mungu akamjibu mtoto wake. Ningetamani ombi la Yabesi jioni ya leo ni waombe waumini. Kama ungetamani na mimi, sogea mbele tunapokwenda kuomba. Njoo, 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 njoo. Na Chini, tutapiga magoti hapa chini. Wewe njoo kwenye ngazi hizi, unaweza kuegemea. Wewe njoo jioni ya leo tunapohitimisha maombi ya leo, njoo sogea, tutosha magoti yako, piga tu magoti hapa, tutapiga wote. Sogea, kama una watoto wako wako mbali, wasogeze tena jioni ya leo, wasogeze tena, wasogeze kwa Bwana.
Jamaa, kama dakika 10 nitakupigia.
Yes, karibuni katika maombi ya jioni.
Nitakupigia namba ya dakika 10.
Shida
Eh?
kwa hali zote umenijulisha rohoni mwangu.
Nitakupigia.
Salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani
Tesa
atanitesa,
tajipa moyo,
nitajipa moyo kwani
Kristo
Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
ndio ndio salama
Salama
rohoni
rohoni ni salama rohoni mwangu.
ingawa
Gawa shetani
tani tesa nitajipa moyo kwani Kristo
ona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
salama
Salama
rohoni
rohoni ni salama
salama
rohoni mwangu.
Ikiwa kila mtu amefunga macho yake, tutaomba tukiamini. Mbele ya kiti chako cha enzi tumesogea jioni ya leo, wakubwa kwa wadogo. Salama yetu ni kwako, wala si kwa mwingine. Jeuri yetu ya uhai hii imeshikwa na wewe. Kutembea kwetu, kutafuna kwetu, kulala kwetu ni wewe. Kuamka kwetu ni wewe. Hata nafasi uliyotupa ya vyeo katika maofisi na shughuli zetu, biashara zetu, ni wewe uliyeziruhusu. Waweza kukata wakati wowote na kumletea mtu huzuni ndani yake. Kweli Yabesi alikuwa mwenye huzuni, ila Biblia inasema alipata heshima mbele za nduguze kwa sababu tu ya maombi ya sentensi moja. Alisema, Bwana ukanibarikie kweli kweli.
Wabariki watoto wako. Baraka hii inayosema ni ile ya upendeleo ambayo umesema ukileta utajiri, ukileta mali, haitakuwa mali ya huzuni. Ukileta mafanikio hayatakuwa mafanikio ya huzuni, yatakuwa mafanikio yenye kicheko ndani yetu. Leta baraka kweli kweli. Mtoto wako akasema muongezee hosi mipaka. Watoto wako jioni ya leo wanaotakiwa kupandishwa vyeo mwaka huu wapandishe vyeo. Ambao na biashara zao mwaka huu zinyanyue kuliko pale jana na juzi. Ondoa uzembe wa shughuli zozote watakazozishika, wazifanye kwa kiwango, maana unakusudia kuweka mafuriko ya mipaka yao. Fungua mipaka, fungua mipaka. Jambo la tatu juu yao, kama Yabesi, mkono wako uwe nao. Tukiwa na wewe, hofu haitakuwa juu yetu. Tukiwa na wewe, tutakabili nyakati ngumu. Tukiwa na wewe, hatutamhofu adui anayevisha ndani ya mwili wa mwanadamu. Tutawaambia, nina Yesu anayenikabili, yeye ambaye ni ngao na ngome, kimbilio nyakati zote, ninamwamini. Ondoa mashaka juu yetu. Ni adui atatuma mashambulizi, ila ni kutikisa juu ya mashetani nyumbani mwetu, juu ya watoto wetu. Oh Yesu wa Nazareti, Mungu ambaye unajua kupindua meza na kuleta badiliko. Oh, jioni ya leo, jioni hii mkono wako uwe juu yetu. Yabesi akasema, unishindie na uovu, tupe nguvu ya kushinda uovu. Ulisema mwenyewe kwamba tukishinda uovu tukasikia maagizo yako, zile baraka ulizoahidi utazileta juu yetu. Na utakapotunyanyua tusisahau kwamba ulitunyanyua. Na ruhusu tusikutende dhambi. Iwapo tumekosa, tusamehe. Sisi ni wanadamu. Siku nzima hii tulikuwa katika maombi na tumekuwa hapa kanisani, ibada zenye sifa za nyimbo na maombi imependeza ajabu. Nina imani kama mbingu ilikuwa ikiwa nasi ikishuhudia hili tukio la pekee ambalo limeondoa uchovu ndani yetu. Tupatie haja yetu na ruhusu watoto wako watakapoanza siku hizi za juma, fungua miguu yao wasijikwae, wape kila hitaji lao. Walio na njaa wape chakula, walio na kiu wape maji, waliokosa nguo wavishe nguo, ambao wanakiwa moto nyumbani mwao tuliza moto, walio machozi leta faraja tena, walio na misiba ondoa misiba yao, walio na ugonjwa magonjwa yote yale, maumivu yale, ondoa maumivu yao. Iwe jioni yenye baraka. Na kwa sababu baada ya ombi la Yabesi unasema ulimjibu, tupe haja yetu kwa jina la Yesu.